Sasa kwa nini leo watu wanabatiza watoto wadogo? Ubatizo wa maji machache au maji kidogo, huo ubatizo haujatokana na neno la Mungu wala haujatokana na Mungu. Hii ipo katika historia. Kipindi cha ufalme wa Kirumi kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatawala huko Rumi, Konstantino. Huyu Konstantino miaka ya 300 na baada ya Yesu kuondoka hapa duniani, huyu Konstantino aliamini habari za Yesu, akakubali kubatizwa, lakini kwa sababu alikuwa ndiye rais, ndiye mfalme, watu wakasema hatutaenda kumchovya kwenye maji, huyu tutamnyunyizia maji. Kwa hiyo walimnyunyizia maji kwenye paja la uso, wakaamini kwa imani kwamba huo ndio ubatizo. Lakini kibibilia yule mtu alikuwa bado hajabatizwa, hasa kwenye maana ya neno batizwa, kwa sababu batizwa maana yake ni zamisha. Kwa hiyo huyu hakufa pamoja na Kristo, aligoma kufa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amenyunyiziwa maji amegoma kufa na kufufuka pamoja na Kristo, kwa sababu aliyekufa haonekani tumbo wala kichwa, ni mwili wote unazamishwa. Kwa hiyo ili ionekane wewe umebatizwa, maana yake umekubali kwamba Yesu alikufa na akafufuka, unahitaji ubatizo, uzamishwe kwenye maji mengi, ambayo baadaye nitakuonyesha maandiko kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mtu aliyebatizwa kwenye maji kidogo. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anayejiita yeye ni Mkristo, kama hajabatizwa kwenye maji mengi, huyo bado haamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Na huo ni mpango wa shetani kuwafanya watu waamini mdomoni, lakini wasiingie kwenye vitendo. Kwa unapoamini mdomoni, ingia kwenye vitendo. Lazima ubatizwe kwenye maji mengi. Ubatizo ni mmoja tu wa maji mengi. Kama ulinyunyiziwa, huo sio ubatizo, maana yake wewe hujazamishwa. Hayo ni mambo ya wafalme ambao watu walioona mfalme amebatizwa kwa staili hiyo, na wao wakaanza kunyunyizia watoto. Kwa hiyo kama ni mtu mzima unanisikiliza sasa, haujazamishwa kwenye maji, fanya haraka uzamishwe kwenye maji mengi, ili ionekane umekiri ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Maandiko yanasema wazi, yeyote anayeamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka, huyo ndiye mwana wa Mungu. Unaamini kwa imani, lakini unaingia kwenye utekelezaji wa kubatizwa kwenye maji mengi. Mtoto mdogo habatizwi, bali anabarikiwa. Biblia inaonyesha wazi kule tulikotoka, kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuanzia 13 hadi 15 inaonyesha wazi kwamba Paulo alibatiza kwenye mto, hakukuwa kwenye maji machache. Filipo naye alibatizwa kwenye mto, hakuwa maji machache. Lakini kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 22 hadi wa 23. Baada ya hayo Yesu wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akibatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kubatizwa kwenye maji mengi, wanafunga msafara, wanaenda safari ndefu, wanaenda kubatizwa kwenye maji mengi. Lakini kwa mujibu wa Biblia ni maji mengi unatakiwa uzamishwe ili uibuke ukiwa ni mpya. Na ndio maana wanaonyunyiziwa asili zao huwa haziishi. Ananyunyiziwa maji, anaendelea kuwa mlevi, anaendelea kuwa mtenda dhambi wa kawaida, kwa sababu hajafanyika kuwa mpya. Kwa lazima ubatizwe ili manuksi hayo yapate kuondoka. Sema tena amina. Sasa Biblia inaongelea ubatizo wa aina tatu. Kitabu cha Mathayo 3:11, Yohana anaongelea ubatizo aina tatu, sio watu watatu walioleta ubatizo, aina tatu. Anaongelea ubatizo wa kwanza, maji mengi, ambayo ubatizo huu unamhusu mwanadamu kwa mwanadamu mwenzie. Maanake mchungaji anatakiwa abatize watu, ubatizo wa maji mengi. Lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, pia kuna ubatizo wa moto. Hapa natakiwa mwelewe ili muweze kujua. Yohana anasema Yesu atakuja kuhusika kwenye batizo aina mbili, ubatizo wa moto na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu maana yake ni kujazwa na kupokea Roho Mtakatifu, na anayehusika hapa ni Yesu mwenyewe kuingia kwenye moyo wa mtu. Unakuta mtu anaanza kunena kwa lugha kama vile Matendo 2.
Pale na maana wale watu walibatizwa Roho Mtakatifu na Mungu ndiye aliwabatiza. Ubatizo wa moto wengi wanatafsiri katika njia mbalimbali. Wengine wanasema ubatizo wa moto ni namna watu watakapokuja kuungua kwenye jehanamu, maana yake watazamishwa kwenye lile ziwa la moto. Wanasema huo ni ubatizo wa moto ambao Yesu anahusika yeye mwenyewe. Wengine wanasema ubatizo wa moto ni kupitishwa kwenye majaribu, kwa sababu Biblia inasema sisi imani zetu ni kama dhahabu ambayo inatakiwa ipitishwe kwenye moto mkali. Kwa hiyo wanaamini hiyo wengine, lakini mimi nakuletea maana hii. Neno la Mungu ni moto. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia ubatizo wa moto kwa yule mtu ambaye analisikiliza neno la Mungu. Kwa unaweza ukajikuta unasikia neno la Mungu, ndani unasikia kuugua, unasikia kutubu. Huo ni ubatizo wa moto. Mungu ametumia neno lake. Na kama kina Petro hapa, ukisoma ile Matendo 2 kuanzia 37, hawa watu waliposikia lile neno ambalo kina Petro alikuwa analiongea, ndani yao waliugua. Kwa hiyo pale ni Mungu anatumika kukubatiza kwa moto, maana yake kwa neno la Mungu. Matokeo baada ya ubatizo. Jambo la kwanza ambalo linaweza likakutokea ukishabatizwa, unajazwa Roho Mtakatifu. Marko 1:9 hadi 10. La pili, unaanza kunena kwa lugha usiyoijua wewe. Yoeli 2:28. Andika na Matendo sura ya 19 mstari wa 5 hadi wa 6. Unaanza kunena kwa lugha. Jambo la tatu, unapokea mamlaka, maana yake nguvu kutoka mbinguni. Matendo 1:8. Yesu anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu haiwezi kuja kwako au mamlaka haiwezi kuja kwako mpaka uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Unapoona mtu anaweza kufanya mambo makubwa, anafanya miujiza mikubwa, ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kwa hiyo unapokea nguvu au mamlaka. Marko 16:16 hadi 18. Unaanza kuwekea mikono juu yao. Maandiko yanasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watabatizwa. Maana yake unajazwa nguvu za Mungu, unaanza kuwekea mikono juu ya watu na pepo inaanza kuondolewa. Jambo la nne, unapokea furaha ndani ya moyo wako, maana yake uchungu unaondoka, unakuwa sio mtu wa mawazo tena. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:38 hadi 39. Huyo towashi alikuwa ni mtu mwenye huzuni, lakini alipobatizwa akapokea Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema alirudi kwa furaha. Batizwa, unapokea furaha, unapokea amani kwenye moyo wako. Kitabu cha Nehemia 8:10, furaha ya Bwana ndio nguvu zetu sisi. Kwa hiyo unapokea furaha ndani ya moyo wako. Jambo la tano, unapokea ujasiri wa kunena na kuhubiri habari za Mungu. Unapokea ujasiri wa kunena habari za Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unakuwa jasiri. Kwa nini watu wanakuwa woga hata kushika maiki? Kwa sababu ya ubatizo. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unakuwa na ujasiri wa kusimama mahali popote ukazitangaza habari za Mungu. Akina Petro kabla hawajapokea Roho Mtakatifu walikuwa ni waoga. Walipoona Yesu anapigwa fimbo au mijeledi wakaogopa, wakamkana Yesu. Lakini baada ya ule ubatizo na kujazwa Roho Mtakatifu hawakuogopa tena habari za Mungu. Wakawekwa gerezani, hawakuacha kuhubiri Injili. Kwa hiyo ili hofu iondoke ndani yako, unahitaji kumwamini Yesu ukabatizwa. Baada ya hapo unapokea Roho Mtakatifu ndani yako, anakupa ujasiri. Sema tena amina. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Napoenda kumalizia somo hili la ubatizo, nitoe angalizo. Ubatizo ni kuzamishwa. Ubatizo ni kuingia kwenye maji mengi. Unabatizwa na kuhani wako, unazamishwa, baada hapo unaibuliwa. Haubatizwi kwa kuinama, unabatizwa kwenye mithili ya kifo chali, na unainuliwa hivyo hivyo, maanake unakuwa chali namna hiyo. Haubatizwi kwa kuinama wala kwa kulala wala kwa kuchuchumaa. Hilo ni angalizo. Hakuna ubatizo wa kunyunyiziwa maji machache. Hiyo ni mambo ya kuzimu, wala sio ya Mungu na hayapo kibibilia. Hayo ni mambo ya mapokeo ambayo yametoka kwa wafalme, sio ya Yesu mwenyewe. Usibatize watu kwa jina lingine lolote kinyume na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Angalizo kwa makuhani, maaskofu, wachungaji ambao mnabatiza watu, usiongeze neno Wala usipunguze neno. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo 22:19, yeyote atakayeongeza neno katika maneno haya au kupunguza, Mungu atamwadhibu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 2, Mungu anamwambia Musa, usipunguze neno wala kuongeza neno lote, bali yafanyie haya niliyokuagiza na kukuamuru. Hakikisha unayatendea kazi. Biblia imejitosheleza, hauhitaji kuongeza neno wala kupunguza neno kwenye mifumo ya ubatizo. Baada ya kusema haya, Mungu abariki sana. Kama hujabatizwa, batizwa na usimame na Mungu aliye hai. Amen.